Leo tumekutana hapa kwanza kwa ajili ya shukrani kubwa kwa media ya Azam kutuweza kutushika mkono na kuweza kutuonyesha njia. Maana huko nyuma ilikuwa tunahitaji msaada, lakini Azam wameona kwamba sisi tunahitaji msaada na leo wameamua kutushika mkono na kuendelea kutusupport kwenye game hizi. Vile vile main card ya pambano hili atakuwa Ibrahim Class akipambana na Simon Ngoma. Ibrahim Class ni Mtanzania mwenzetu na Simon Ngoma ni Mzambia kutoka Zambia. Mkanda utakuwa ni GBC title, kwa hiyo watapigania mkanda GBC title. Mkanda ambao Ibrahim Class ashagombania mara mbili na ameshinda. Kwa hiyo hii ni mara tatu sasa anakwenda kupambana naye tena. Sasa tuone safari hii kama Ibrahim Class atashinda kwa mara ya tatu au Mzambia ataweza kuchukua ili Ibrahim aweze kuwa patupu. Shukrani sana kwa Azam kama nilivyoeleza awali, na vile vile tunawashukuru Nefriend Hotel kwa kutupatia huduma za ukumbi kwa ajili ya mikutano na vile vile room kwa ajili ya wateja wetu, wageni wetu. So far tunaendelea kutafuta wadhamini, milango bado iko wazi. Kwa hiyo kwa kuwa tuna muda mzuri wa kutosha, tunafungua milango kuanzia leo hii kuweza kutafuta wadhamini mbalimbali. Kwa hiyo makampuni yote ambayo wanahitaji kuinvest kwenye michezo kwa ajili ya kusaidia vijana, tuko tayari kuwapokea. Nadhani msaada wao au support yao itasaidia vijana ambao waweze kutimiza ndoto zao. Tuna vijana wengi ambao wanahitaji kutimiza ndoto zao kupitia michezo wao ngumi. Hawana ajira nyingine zaidi ya ngumi. Wanachoamini wao asubuhi wakiamka ni ngumi. Kwa hiyo tunaomba sana support kupitia makampuni mengi kama alivyofanya Azam. Kwa hiyo tunajua makampuni yako mengi, Azam amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tunatoa tena maombi kwa makampuni mengine mbalimbali kuweza kutusupport. Juzi tulipokea ugeni kutoka Zambia, kocha Anthony Mwamba, yeye pia ni promoter wa Zambia, ni kocha na pia ni promoter. Amekuja na boxer wake ambaye Simon Ngoma, ambaye watachezea uzito wa super featherweight. Tuliwapokea, wamefika salama, tunawashukuru. Walikuja ofisini kwetu, walifanya vipimo vya afya kwa maana ya HIV na homa ya ini, vile vile wakasaini mkataba. Kwa hiyo tumefanya hivi ili kwamba tuwe na uhakika na pambano letu, kwa sababu huwezi kupima afya leo, kesho watu waingie kwenye ulingo. Kwa hiyo tutapata majibu yake kabla ya pambano ili kuweza kuweka usalama kati ya wanamichezo wetu. Asante.
Habari za saizi ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla. Naitwa Ibrahim Class, King Class Mawe. Napenda kusema kutoa taarifa kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 uwanja wa PTA Sabasaba ambapo nitakuwa nagombania ubingwa wangu wa GBC ambao nilichukua mara Ujerumani, nimeutetea mara mbili na hii ni mara ya tatu. Ninachopenda kusema kwamba wote nimeutetea mkanda, nimeuchukua ubingwa. Ninachoambia Watanzania kwamba mkanda wangu hauwezi kutoka, nimeenda kuutoa mbali, kwa hiyo umefika hapa nyumbani, hapa ndio umefika. Lakini yeye Morrison anasema kwamba yeye ndio vunja vunja mbavu, lakini sio kweli. Ibrahim Class katoa mkanda mbali, kwa hiyo hawezi kuja kuchukua kutoka hapo jirani tu mpakani ya kutoka Zambia hapo aje kuchukua mkanda wangu kiurahisi. Hiyo ni kitu hapana, kwa sababu niko fiti. Hata ingekuwa pambano ni leo hii, mimi niko tayari kupanda ulingoni. Wanachoambia Watanzania kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 PTA Sabasaba, kazi ipo, mje kwa wingi mcheki kwamba Ibrahim Class yuko vipi kwa sasa hivi. Niko fiti kupitiliza, yani kuliko ule ufiti ninaosema. Asanteni.
Mimi naitwa Kubwa Salum, captain wa Kinyogoli Foundation. Nawaambia Watanzania kwamba waje kwa wingi siku hiyo ya tarehe 27 mwezi wa 11 kuja kuangalia mpambano wa Ibrahim Class, kwamba tumemwandaa vizuri. Njoni kwa wingi kwamba ushindi ni upo, tumemwandaa vizuri.
My name's Simon Hitman Ngoma. Nshikwete nefyakulanda sana pali ino nshita nalapela coach ebalalandako on my behalf. I can just promise that you should just come in numbers in November. You come and witness what will happen. Nkamukontole mbafu. I promise. I'm done.
And my conclusion, I can just thank Mopao Promotion for keeping us well here in Tanzania. We haven't stayed too much here, but baletusunga fye bwino, tulomfwa fye na bwino. Yeah.
Yeah, well, my full names are Anton Mwamba. I'm the director for Exodus Boxing Academy. At the same time, I'm the trainer. Well, at the moment, I just want to thank you, Mopao Entertainment, for organizing this tournament, which will be on 27th November. I'm appealing to all Tanzanian promoters to emulate what Mopao Entertainment is doing. It's good for Africa. Tonight, I kept on receiving calls from Ghana, Nigeria, Zimbabwe, Botswana, and Namibia. They are all wishing us well on this tournament. So it's good for Africa. And I'm just encouraging the two boxers. They are all good boxers. I've seen on YouTube, I've seen Ibrahim Class is a very good boxer. Same applies to my boxer, is a good boxer. So I'm wishing up everyone to, whoever wins, to go for the world titles. Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Hadija Hamisi ambaye ni daktari wa Kamisheni ya Ngumi Tanzania TPBRC, pia ni mdhamini kupitia ofisi yangu kama mkurugenzi Good Hope Medical Laboratory, ambao nimepima mabondia wote kujua afya zao. Na leo nimekuja kwa sababu ya kuwapatia mabondia majibu yao, na nashukuru Mungu wote wamequalify katika pambano hili na wako tayari kwenye pambano lao. Naweza kuambia mabondia hongereni sana. Napenda kumshukuru promoter Mopao kwa alichokifanya hiki. Nafikiri ndio first time, hakuna hakijawahi kufanyika, na nawashauri mapromota wengine wajitahidi kufanya hiki alichokifanya, kwa sababu afya ya bondia ndio kila kitu. Kwa sababu advantage aliyoipata ukimpima bondia sasa ni akiwa na afya nzuri, hata kwenye kusaini siku ya mwisho ya kupima inakuwa ni rahisi kuwa na afya njema na kufanya pambano, kwa sababu akiwa hana afya nzuri siku ya mwisho anapima inakuwa ni ngumu na pambano litakuwa limeharibika. Kwa hiyo namshukuru Mopao Entertainment kwa hili alilofanya, na namuombea tena mapromota wengine walifanye hivi. Yeye ni wa kwanza kulifanya, lakini pia naomba na wengine waendelee kufanya, kwa sababu afya za mabondia, hakuna kitu muhimu katika afya ya mabondia kama ni afya yao, kwa sababu kumbukeni boxing ni biashara, pia ni kazi zao, na afya ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Nashukuru kwa hilo.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2, 1,
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2, Ki,
Kama unatokea Tandika, gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka, Ta, Kudu,
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Zo,
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali.
Na,
Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Bu,
Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Ne,
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
Le,
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.